Asalamu alaikum, naitwa Hafsa Ali Slim, ni mkurugenzi idara ya uandaaji wa viwango katika Taasisi ya Viwango Zanzibar. Taasisi ya Viwango Zanzibar ZBS imeanzishwa kwa mujibu wa sheria nambari 1 ya mwaka 2011 yenye malengo makuu ya kuandaa viwango pamoja na kuvisimamia viwango hivyo. Kwenye uandaaji wa viwango, Taasisi ya Viwango Zanzibar ndiyo yenye jukumu kuu la uandaaji wa viwango vyote vya Zanzibar, na tunapitia hatua mbalimbali za uandaaji wa viwango hivyo ili kuhakikisha kwamba viwango hivyo vinapokuja kutumika basi visiwe na vikwazo katika utumiaji wake na kuleta vikwazo vya kibiashara kwa Zanzibar pamoja na nje ya Zanzibar. Kuna jumuiya tofauti zinahusika na masuala ya viwango. Kwa hiyo kama Zanzibar tumejiunga katika jumuiya zinahusiana na masuala ya uandaaji wa viwango. Moja wapo ya jumuiya ambayo tumejiunga ni jumuiya ya uandaaji wa viwango vya Afrika ambayo inaitwa ARSO. Kwa ufupi kidogo, ARSO ni jumuiya inahusika na uandaaji wa viwango wa Afrika ambayo imeanzishwa mwaka 1977 na AU na ina wajumbe takriban wa nchi zote za Afrika, takriban wajumbe 42 ambayo tukiwemo Zanzibar kama observer member. Na jumuiya hii inahusika, kwa vile inahusika na uandaaji wa viwango, pia ina kamati za kitaalamu ambayo kamati za kitaalamu hizo ziko takriban 87. ZBS ilijiunga katika jumuiya hii ya viwango ya Afrika mnamo mwaka 2016 na ilipitishwa katika mkutano mkuu wa mwaka huo uliofanyika Arusha. Kupitia kujiunga na jumuiya hii tumepata faida tofauti ambazo mpaka sasa tunaendelea kufaidika nazo, ikiwemo kupata mafunzo. Tumeweza kupata mafunzo kwa vile wenzetu wameanza tangu zamani, tulivyosema 1977, wana experience kubwa kwenye masuala ya uandaaji wa viwango. Kwa hiyo wameweza kutupatia mafunzo kuhusiana na uandaaji wa viwango na kuweza kunufaika kwa kupata mafunzo hayo ili kuweza kujua jinsi gani wenzetu wanaandaa viwango ili na sisi kuboresha katika hatua zetu. Mbali na hiyo, pia tumeweza kupeleka comment zetu katika kuainisha viwango. Kazi kubwa ya jumuiya hii ni kuainisha viwango vya nchi za Afrika zote na kuwa kiwango kimoja, kuwa na one standard kwa nchi za Afrika zote. Kwa hiyo na sisi tunapata fursa ya kupeleka zile comment zetu, kupeleka maoni yetu kwenye uandaaji wa viwango hivyo na kujumuishwa katika viwango hivyo. Na pia tumeweza kuitangaza, naweza kuchukua nafasi hii pia kusema kwamba tumeweza kuitangaza Zanzibar na kuweza kujulikana, kwa vile Zanzibar ilikuwa haijulikani kwamba ndiyo inayo taasisi ya viwango Zanzibar ambayo inashughulika na uandaaji wa viwango. Kwa hiyo kwa sasa tumeweza kujulikana takriban katika nchi nyingi za Afrika kwamba kuna Zanzibar ambayo ina ZBS inayoweza kuandaa viwango na kushughulikia masuala ya ubora wa bidhaa na huduma. Pia katika hii jumuiya ya viwango ya Afrika kila mwaka huwa inaandaa shindano la insha, na kila mwanachama aliyekuwepo katika jumuiya hii hutakiwa kushiriki katika uandaaji wa insha hiyo. Kwa hiyo sisi kama observer member pia tunajishughulisha na tunajihusisha na mashindano haya ya insha ambayo huwa yanatolewa kwa ajili ya kutoa uelewa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa hiyo kikawaida tunakuwa tunapitia mchakato wa hatua tofauti ili kwa ajili ya kupata mshindi katika haya mashindano ya insha. Na tangu tulivyoanza, tumeingia katika masuala haya ya insha mwaka 2018 na 19 ndio ambapo tumeanza, na kuna mada tofauti ambazo zinawekwa na kila nchi mwanachama anachangia katika ile mada na kutoa insha kwa vyuo vikuu kwenye mada hiyo husika. Kwa hiyo kwa mwaka 2018 19 mada iliyokuwepo ilikuwa inahusika na masuala ya corruption, masuala ya rushwa. Kwa hiyo viwango vina mchango gani katika kupunguza masuala ya rushwa, ambao kwa Zanzibar pia tulishiriki, vyuo vikuu vya Zanzibar vilishiriki na tulipata mshindi alitoka katika chuo kikuu cha Zanzibar ZU. Na kwa mwaka 2019 na 20 pia tuliweza kushiriki, na mada ya mwaka huo ilikuwa ni masuala ya refugee, ni jinsi gani kuweza kutumia viwango kwa ajili ya kupunguza masuala ya refugees ambazo wapo ndani au wa refugees wa kutoka nje ya nchi husika.
Kwa hiyo na hapo pia tulishiriki na tulipata mshindi, na mshindi wa tuliompata mwaka huo alikuwa anatoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar ambao ni SUZA. Mwaka uliofuata, mwaka 2020 na 21, pia tumeweza kushiriki katika mashindano haya ya insha, na kulikuwa kuna mada ambayo inahusiana na masuala ya utamaduni, jinsi gani viwango vinaweza kulinda utamaduni wa kila nchi. Kwa hiyo na hapo pia tulifanya mchakato mzima na baadaye tukapata mshindi. Mshindi alitoka katika chuo cha afya cha Mbweni. Na mwaka mwingine unaofuata, mwaka 2021 na 22, pia tulishiriki kama Zanzibar, na vyuo vikuu vya Zanzibar vingi vilishiriki kwenye insha hiyo, mashindano hayo ya insha. Na mada ya hapo ilikuwa ni masuala ya vifaa tiba pamoja na madawa. Kwa vile kipindi hicho ilikuwa inajihusisha sana na masuala, tulikuabiliwa na masuala ya COVID. Kwa hiyo mada ilikuwa ni hiyo kwa ajili ya kuangalia jinsi gani tutatumia viwango, jinsi gani tutatatua majanga ambayo yanatokezea kwa kutumia vifaa tiba ambavyo tunavyo pamoja na madawa kwa ajili ya kutibu magonjwa yale yanayoibuka. Na mwaka unaofuata, kila mwaka huwa jumuiya inakuwa inaangalia ni tatizo gani ambalo linakabili Afrika na kutoa mada ili kwa ajili ya kutoa mchango na kupata michango ya watoto wanavyuo ili kupata kusaidia katika haya maisha ambayo tulikuwa nayo, na kuvitumia viwango kwa ajili ya kusaidia jamii jinsi gani ya kukabiliana na yale matatizo ambayo yanatokezea kila siku. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2022 na 23 tulikuwa tunaona kwamba wajasiriamali wengi wanaibuka. Kwa hiyo tukataka kujua ni jinsi gani viwango vinawasaidia wajasiriamali. Na wanavyuo nao walijitokeza kwa wingi na wakaandika insha hii, na tulipata mshindi kutoka katika chuo cha Mwalimu Nyerere. Na kwenye vifaa tiba ya mwaka uliopita pia tulipata mshindi kutoka chuo cha Mwalimu Nyerere. Na kwa mwaka 2023, 2024 ambao ni mwaka huu, mada yetu kubwa ni msaada wa viwango katika kuwezesha watumiaji kupata haki ya kutumia bidhaa na huduma bora na salama, ambayo mada hii pia ndiyo mada ya kauli mbiu ya siku ya viwango ambayo leo tupo hapa tunaisherehekea. Kwa hiyo kwa sasa mshindi bado ameshajulikana, lakini bado hajatangazwa. Kwa hiyo tutamjua kwa mwaka huu mshindi ni nani. Napenda kuwatakia Wazanzibari wote siku ya viwango ya Afrika pamoja na Waafrika wote kwamba nawatakia heri ya siku ya viwango Afrika. Pale na hivyo nawatakia Ramadhan Karim.